Serikali imesema Tanzania ni moja na hakuna sababu ya kuwaambia wageni kwamba kuna nchi mbili. Badala yake wageni wanaokuja hapa nchini ni utashi wao kutembelea katika maeneo mbalimbali ikiwemo upande wa Zanzibar. Kauli hiyo imetolewa leo bungeni wakati wa kipindi cha maswali na majibu.
Je, serikali ya muungano au wizara hii ya mambo ya nje inazishauri zile nchi wakati zina mpango wa kuja kutembelea Tanzania kuziarifu kuwa nchi yetu ya Tanzania ina sehemu mbili za muungano na kila sehemu ina mahitaji yake ya kiuchumi. Hivyo basi wizara ingelikuwa inazishauri, kwa sababu ukiangalia nchi 9 tu ambazo zimekuja Zanzibar, mimi naamini zingekuja na hizi nchi nyingine 12. Kuna fursa nyingi ambazo ziko Zanzibar ambazo bara hakuna, na kuna fursa ambazo ziko bara ambazo Zanzibar hakuna. Lakini wizara ilitakiwa au tunaiomba wizara iweze kuzishawishi wakati nchi za nje zinapoweza kuengeji kuja Zanzibar, kuja kutembelea Tanzania, basi iziambie kuwa Zanzibar, Tanzania ina nchi mbili na nchi hizo mbili kila upande una vipaumbele vyake vya kiuchumi.
Hivi Mheshimiwa Ussi, ungepewa kazi hiyo wewe, watu wametoka nchi za nje wanakuja, afu unaanza kuambia Tanzania na nchi mbili, watakuelewa kweli? Wataelewaje? Hayo matatizo yenu wenyewe bwana. Wao wanakuja kwenye nchi moja inaitwa Tanzania, wewe unaanza tena kusema Tanzania ina nchi mbili, unamwambia mtu wa nje. Majibu tafadhali. Tanzania ni nchi moja bwana.
Mheshimiwa Spika, nchi yetu ni nchi moja kwa mujibu wa ibara ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Na masuala ya nje ni suala la muungano kwa mujibu wa ibara ya 4 nyongeza ya kwanza ya katiba. Kwa hiyo uhusiano wetu na mambo ya nchi za nje unachukulia maanani suala la kwamba ni nchi moja. Kwa hiyo mahusiano yetu mara nyingi tukiwasiliana wanafahamu kwamba kuna nchi moja inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na hayo, serikali na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba kwa sababu ya historia ya muungano wetu na hali halisi kwamba ni muungano ambao umetokana na nchi nyingi, nchi mbili, tunahakikisha kwamba wakati viongozi hao wanapokuja nchini tunajenga ushawishi mkubwa ili watembelee Zanzibar. Na ndio maana kuanzia 2015 mpaka sasa viongozi 21 waliotembelea nchini kwetu, 9 kati yao wametembelea Zanzibar.